Nilivyosikia tu ule mlio wa bunduki, basi mimi nikaona kibuyu kimeshakwisha kabisa, kimeshaondoka kibuyu. Kwanza nilivyomwona tu yule polisi amelishikilia ile bunduki, basi mimi nikaona kikutana nacho tu chote kitakuwa kimeshakwisha.
Jamani, huyu Mungu ni mwema. Bora kibuyu kilivyosambaratika hapo ndipo nina furaha jamani. Au mnaonaje jamani hiyo furaha niliokuwa nayo?
Yaani kumbe na nyewe wote mmesikia?
Tumesikia.
Tumesikia. Kibuyu kwisha! Kweli. Yaani sasa amani imerudi tena.
Huyu Mungu jamani.
Kabisa.
Kibuyu kimesambaratika.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia.
Twendeni, twendeni, kiko wapi? Kinapatikana wapi hicho? Lakini maeneo si ndio haya?
Ndio hayo.
Nataka nikimalize nikapandishwa hata cheo mimi.
Usijali polisi. Utakutana nacho tu.
Kibuyu, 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 kibuyu kinatesa watu. Mimi nataka nikimalize. Twendeni, twendeni. Hicho kibuyu, kibuyu kinachotesa watu muda wote huo, kibuyu, kibuyu. Nataka nikimalize, lazima nikishuti tu leo, lazima nikishuti. Kijinga. Kibuyu ndo cha kusumbua watu, kibuyu. Ndio hicho. Ndio hicho. Ndio hicho.
Hapana polisi. Hiki kibuyu kina muda maalum. Hiko sio chenyewe.
Nijue chenyewe bana, nikifumue sasa hivi.
Kina ishara zake polisi.
Hicho kinakujaje?
Tukiona tu tutakwambia. Si wenyewe tunatamani ukutane nacho ukisambaratishe.
Nimetembea sana lakini mbona kibuyu kitokee? Mbona kitokee nikishuti? Kinanipotezea tu muda, ni muda mrefu nimepoteza. Nikikuta sasa hivi kimeshatokea, nishakishuti, biashara imeisha.
Polisi, wakati wake bado. Ukifika tu kitakuja.
Ndio nataka kije sasa hivi. Tunakifuata huko huko, popote pale lazima tukishuti. Kibuyu, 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 kibuyu kinatatiza kwa nini? Kibuyu kitatize. Kibuyu, kibuyu. Nakitaka.
Kwanza natamani kupandishwa cheo hili jambo lililowatesa wanakijiji. Na mimi nikawa hodari kwa hili.
Malizia cha mwisho mwanangu, malizia cha mwisho. Haya mwanangu, malizia uji sawa? Kaa hapo hivi.
Nini twendeni?
Umekiona kile pale?
Tulia, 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 tulia. Tulia. Wewe ndo nilikuwa nakutafuta. Tulia. Njoo. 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 Njoo.
Kaka, kuna nini?
Mdogo wangu, hiyo ni sauti ya bunduki. Yule polisi ameshaanza kuifanya kazi yake, na kwa milio hiyo basi kibuyu kitakuwa kimeshateketezwa. Hivyo mdogo wangu, kaa ndani, nakuja sasa hivi. Ngoja kaka yako niende nikashuhudie.
Kaka, unaenda wapi?
Polisi, ganda hicho kinakuja.
Umesikia?
Nimesikia. Umesikia huo mlio wa bunduki? Huo ni mlio wa bunduki.
Juma, umesikia mlio?
Na wewe umesikia mwajabu?
Tumesikia.
Sikia.
Oh, umesikia sauti?
Tumesikia.
Na wewe pia umesikia?
Kibuyu kimekufa.
Kwanza nilivyosikia tu ule mlio wa bunduki, basi mimi nikaona kibuyu kimeshakwisha kabisa. Kimeshaondoka kibuyu. Kwanza nilivyomwona tu yule polisi amelishikilia ile bunduki, basi mimi nikaona kikutana nacho tu chote kitakuwa kimeshakwisha.
Jamani, huyu Mungu ni mwema. Bora kibuyu kilivyosambaratika. Hapo ndipo nina furaha jamani. Au mnaonaje jamani furaha iliyokuwa?
Yaani
Kumbe na nyewe wote mmesikia?
Tumesikia.
tumesikia.
Kibuyu kwisha! Kweli.
Huyu Mungu jamani.
Yaani sasa amani imerudi tena.
Kabisa.
Kibuyu kimesambaratika jamani.
Sasa hivi tunaishi kwa amani kabisa.
Tutaishi kwa amani kabisa
Asante Mungu.
Afadhali.
jamani.
Sasa jamani, tutaendelea na maisha yetu kama vile ilivyokuwa zamani.
Kabisa.
Kabisa. Kimbieni, kimbieni, kimbieni.
Kimbieni, polisi amekufa, kibuyu kinakuja.
Mtaalamu, kibuyu kimekuwa kikifanya kazi taratibu sana. Nje hata hatukiwezi kutimiza yale malengo tuliyokubaliana. Na wanakijiji wote sasa hivi wameshajua ishara kwamba kikija wanakimbilia ndani, hakiwezi kuingia ndani. Na mimi mtoto wangu anazidi kuteseka. Na kwa utaratibu huo kinaweza kapitiza siku hajafa mtu. Hizo nafsi 15 zitakufa lini mtaalamu? Na mimi mtoto wangu aweze kupona. Naomba unisaidie mtaalamu, umbadilishie muda ili binti yangu aweze kurudi katika hali ya kawaida. Kifanye basi, kifanye kazi hata masaa 24. Maana sasa hivi ishara zote wameshazijua. Wakiona tu imetokea hivyo wanajua kukimbilia ndani. Wanakimbia wote ndani. Wanapitiliza siku hamna mtu aliyekufa. Mtaalamu, naomba ukibadilishie kile kibuyu muda kiweze kufanya muda masaa 24 na kiweze kuingia mpaka ndani.
Mama, kibuyu kwa masharti ya kuingia ndani haitawezekana. Kibuyu hakiwezi kuingia ndani na kibuyu hakiwezi kufanya kazi masaa 24. Unanielewa mama? Lakini la ishara, hilo la ishara linawezekana, na mimi nitafanya kwamba kusiwe kuna ishara yoyote,
Asante sana mtaalamu.
ifanye kazi bila ishara yoyote. Hilo linawezekana na nitalifanya.
Asante mtaalamu. Hebu msaidie kufanya hivyo. Maana binti yangu mimi amezidi kuwa kama mtoto mdogo. Hawezi kutimiza malengo yake. Na mimi yote haya najitoa kwa ajili ya mtoto wangu. Kwa hiyo mimi natarajia uweze kukifanya, kiweze kufanya kazi kwa haraka ili tuweze kutimiza lengo tulilokuwa tumelikubaliana.
Sawa, tutakibadilishia muda na ishara. Sasa kibuyu kitafanya kazi pasipo na kutoa ishara yoyote.
Asante sana mtaalamu.
Jamani, mimi mwenyewe ni shahidi, nimeona kwa macho yangu yule polisi akiuawa. Na sisi wazoefu hapa kijijini tulijaribu kuganda, lakini tulijaribu kumwambia pia polisi agande, lakini alishindwa. Hivyo ndio kibuyu kikaamua kumuua. Sasa sijui tunafanyaje jamani.
Sasa milio yote ile ilikuwa ya nini? Mimi nilikuwa nishakuwa na imani kabisa tayari ameshamaliza, kwa sababu nimesikia mara mbili milio na nimeona lile libunduki likubwa alivyokuwa amelibeba.
Jamani, mimi nilikuwa nimeshajiamini kabisa. Kwa kuwa yule polisi alikuwa na risasi likubwa na wanapewa mazoezi maalum. Nilikuwa kifua mbele, lakini kilichotokea mimi kimekuja kibuyu, tunamwambia polisi anate, hajaweza kunata. Kalenga mlengo wa kwanza, hamna kitu ambayo imefanya ile risasi. Mwisho wa siku nafsi yake ikanyonywa na yeye, akapoteza maisha.
Shakata tamaa kabisa.
Msikate tamaa jamani, Mungu yuko katikati yetu. Sawa?
Jamani, kama polisi mwenyewe amekufa na ana mazoezi maalum, sisi ni kina nani? Eh? Nani atakuwa mkombozi wetu jamani? Ili nazidi kuogopesha. Tunapoteza ndugu zetu jamani.
Tusikate tamaa. Inabidi tuendelee kumuomba Mungu. Kwa sababu watoto wetu wanatutegemea. Watoto wadogo kama hawa hawana nguvu ya kujiendesha. Lakini sisi tulio watu wazima hatutaki kukata tamaa. Natakiwa tuendelee kumuomba Mungu. Nina imani kabisa hili litaisha. Mimi nina imani kabisa tutaishi tena.
Mimi naona matumaini yamepotea, kwa sababu matumaini yangu makubwa yalikuwa juu ya yule polisi, lakini kama polisi naye ameuawa, yani mimi hata sijui cha kufanya ni nini hapo.
Jamani, yaani majanga yanazidi kuendelea katika kijiji chetu. Hiki kibuyu kinazidi kufanya majanga katika hiki kijiji. Kiukweli mimi naogopa, yaani nashindwa kuelewa nini cha kufanya. Kilichobaki hapa ni bora tu tuombe, tusubiri tu kifo.
Kama polisi ameshindwa, Lakini Mungu hajashindwa. Mungu ndio kila kitu. Mimi nimeshawaambia. Mimi nina matumaini kabisa haya yote yatapita na yataisha kabisa. Sasa mnapokata tamaa hivyo ndio mnavyozidi kukaribisha hicho kibuyu kufanya kazi. Mimi naamini tuendelee kuwa pamoja kama tulivyokuwa tumeshikamana tangu mwanzo.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna,